Sasa kama nilivyotamka awali, nilivyoonyesha ile picha inayoonyesha takwimu za uagizaji mafuta, utaona mwaka 2021 tuliagiza tani milioni 5,800,000, lakini mwaka jana tulifikia tani milioni 6,300,000. Hiyo ilikuwa ni sawa na ongezeko la asilimia 9.6 katika uagizaji wa mafuta. Lakini hadi kufikia Septemba, projections zetu ambazo tumezifanya, tutakuwa tumeagiza tani milioni 7,90,000. Hii itakuwa ni ongezeko la asilimia 11. Sasa mtaweza kuona kwamba jinsi gani sekta ya uagizaji, yani au uongezeko au ukuaji wa kuagiza mafuta kupitia mfumo wa BPS ulivyo. Hayo ni moja ya mafanikio ambayo yameonekana. Sasa tunavyosema tumeongeza uagizaji, sio kwetu sisi, lakini hata kwa nchi ambazo zinatuzunguka zimeendelea kuamini mfumo na kuendelea kupitisha hapa mafuta. Sasa mafuta yanapopita hapa ya kwenda transit, kuna mambo mengi tunayapata kama nchi: usafirishaji, ajira, vibarua, mambo mengi ambayo yanakuwa associated, lakini pia na mapato ya bandari na tozo mbalimbali zinazotokana na mafuta ambayo yanapita hapa kwenda nchi za nje. Kwa hiyo ni manufaa makubwa katika hilo. Lakini vile vile tuna katika zabuni tumeweza, naposema zabuni ni kwamba tukiitisha zabuni, kwa mfano nikisema mafuta yatakayoingia Septemba, tumepata zabuni 12. Zabuni 12 maana yake hizo ni meli 12 zitakazoleta mafuta. Tunasema kwa mahitaji yetu tutahitaji meli 4 za petroli, tutahitaji meli 3 za diesel, tutahitaji meli 1 ya mafuta ya ndege. Nikisema zabuni naimaanisha hizo number of cargoes. Sasa kwa kipindi cha miaka 4 uletaji wa mafuta umeongezeka kutoka wastani wa meli 109 kwa mwaka hadi kufika meli 118 kwa mwaka. Hili ni ongezeko la asilimia 8.
Leo tunaambiwa kwamba tunatumia petroli lita milioni 5.4 kwa siku, tunatumia dizeli lita milioni 7.4 au 5 kwa siku. Kwa maana ya kwamba ukichanganya na mafuta ya ndege tunatumia kama mafuta lita milioni 13. Hizi takwimu hazikuwepo wakati ule, kila mtu anaingiza mafuta ya aina yake. Lakini tutakumbuka pia tulikuwa tunapata mafuta ambayo yana rangi utafikiri yamedondoshewa ile rangi ya Simba, utafikiri ni damu hivi kidogo, kumbe yalikuwa yakituumiza katika kutumia kwenye vyombo vyetu. Na wale wataalamu wa kuchakachua wakati ule mafuta ya taa hayajaongezewa kodi, ndo walikuwa wanatengeneza utajiri kwa gharama ya kuharibu magari ya watu. Kwa hiyo Tanzania tumepiga hatua kubwa. Jambo jingine amezungumza hizi marketing companies kwamba ziko 74 na amesema nyingine zinasajiliwa. Kwa nchi jirani hapa ya Kenya ukienda tena, tuache marketing company, twende kwenye petrol stations au wa retail.